فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, katika swala ya istikhara, ikiwa jambo langu ambalo namwomba Allah anionyeshe lipi lenye kheri au lipi halina kheri, siwezi kulitamka kwa lugha ya Kiarabu, je, naweza kutamka katika dua hiyo kwa lugha ya Kiswahili? Aljawab, la mania min at-talaffudhi bighairi al-arabiyyati fi ad-du'a fi mithli hadhihi as-salawati al-masnunati au as-salawati al-ukhra fi hali ad-du'a fi at-tashahhud al-akhir. Jawabu ni kwamba hakuna kizuizi, hakuna tatizo kutamka matamshi hayo ambayo nakusudia kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha nyingine yoyote utakayoitumia, ikiwa ni katika swala hiyo istikhara au sala zile za sunna, na vile vile hata sala nyingine ikiwa ni katika tahiyatu ya mwisho, hakuna tatizo wala kizuizi kuzungumza, kwa maana kuomba kwa lugha ya Kiswahili au lugha nyingine ambayo anaiweza yule ambaye anaomba dua hiyo kwa Mola. Bal wayujzi dhalika kullahu istihdaru dhalika almuradi fi qalbihi faqat duna talaffudhi, lianna Allah azza wa jal alimun bisarairi wadhawahiri. Bali inatosheleza katika hali zote hizo, yatosheleza kabisa kwamba hata asitamke, bali ahudhurishe tu katika moyo wake yale maombi yake yanayokusudia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua yaliyomo ndani ya vifua na anajua yaliyoko dhahiri kabisa. Kwa hivyo hakifichikani kwake chochote, hata bila kutamka, basi inawezekana kuhudhurisha tu ile maana inakusudiwa katika maombi katika moyo, na Allah mjuzi wa ndani na nje. Wallahu ta'ala a'lam.